Kwa majina naitwa Manka John, mkurugenzi wa Fide Mamba Agrovet. Sisi kama kampuni ya Fide Mamba Agrovet, wasambazaji wa pembejeo za kilimo na mifugo, tunawahakikishia wateja wetu, wakulima wetu, wafugaji wetu kuwapa huduma bora kutoka kwenye duka letu la pembejeo na kuwapatia semina mbalimbali ambazo zitawapa uwezo na kuwafunua kujua utambuzi bora wa pembejeo za kilimo na dhana gani ni nzuri kwa wakati gani na kwa aina gani ya mazao. Wakulima wetu wa Babati, wa mkoa wa Manyara na wa Tanzania nzima kwa ujumla, sisi kama Fide Mamba tunawashauri kwanza kabisa, kabla ya kuchagua aina ya zao unaotaka kulima, unatakiwa kwanza ufate ushauri, uombe ushauri mbalimbali kwamba hali ya hewa inakubali mazao gani, zao gani lina soko kubwa kwa sasa, na vile vile bei husika ya mbegu hiyo au aina hiyo ya pembejeo mnayotaka kununua. Baada ya kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na kilimo chako au ufugaji wako, unakaribishwa Fide Mamba Agrovet kujipatia huduma bora za kilimo, mbolea, mbegu, dawa pamoja na ushauri na vifaa vya mifugo. Karibuni sana. Tunapatikana Babati, mtaa wa Oysterbay, stendi ya zamani, pembeni ya TFA, na mawasiliano yetu ni 0755 57 72 78.
Mimi ninaitwa Ibrahim Emmanuel Duai, ni afisa kilimo wa kata ya Maisaka. Mimi kama mtaalamu wa kilimo ni nawashukuru sana Fide Mamba Agrovet, ni mdau muhimu sana kwa Babati. Kwa chochote ambacho mkulima mara nyingi wanaomba ushauri wa pembejeo, upatikanaji na sehemu ambayo ni ya uhakika kupata pembejeo na huduma za ugani, tunamwelekeza pale kwa sababu tunajua vitu vyote vipo, na kama hakipo pengine kimeisha kwa dharura, uwezekano wa kuagizwa upo. Na pia ni sehemu ambayo tunakuwa na confidence kuwaambia wakulima waende pale kwa sababu tunashirikiana na wataalamu wale wa timu ya Fide Mamba Agrovet kwa ukaribu. Wanatoa pia huduma za ugani kwa bidhaa mpya ambazo ndo zinaingia sokoni. Wao wanakuwa wanapata taarifa zile mapema, kwa hiyo wanasaidia kuwaelimisha wakulima, tunashirikiana nao. Na jambo la zaidi ambalo nimeliona, hii ya kuitisha wakulima wapate elimu, kushirikiana na wadau wengine wazalishaji wa bidhaa za kilimo kama hawa Osho. Tunawashukuru sana kwa hilo. Kazi yetu mimi kama afisa ugani wa kazi inakuwa nyepesi.
Kwa majina yangu mimi naitwa Judy Kaseti Mungure, ni mkulima wa kilimo cha mboga mboga pamoja na kilimo cha mahindi, maharage na mazao mengine. Lakini natokea kata ya Singe, kijiji cha Managa, halmashauri ya mji. Moja kwa moja mimi ni washukuru sana shirika la Fide Mamba kwa kuweza kutukutanisha na mashirika mbalimbali kwa ajili ya mashirika hayo kwa ajili ya kutuelimisha. Lakini pia tuwashukuru sana Fide Mamba kwa sababu bidhaa mbalimbali au pembejeo tunazipatia kwao, wamekuwa rafiki wakubwa kwetu sisi wakulima. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru na kuwashauri kwamba waendelee na juhudi hizi, kwani wamekuwa manufaa makubwa sana kwetu. Tungependa sana watuunganishe hasa na wakulima mbalimbali, lakini pia waweze kutuletea pia mashamba darasa kwa kuunganishwa na wao kama Fide Mamba, watutafutie wahisani ambao watatuletea mashamba darasa, lakini pia watuletee sana pia makampuni yale ya kutuunganisha na masuala ya maji, drips na vitu kama hivyo, ili tuendelee kuboresha zaidi kilimo chetu.
Kwa majina naitwa Fredi Mbaga, natokea kata ya Bonga. Huwa nahudhuria mafunzo mengi ambayo yanaandaliwa na Fide Mamba. Kiujumla ni mafunzo mazuri ambayo yanatuunganisha na makampuni mengine na pia yanatujengea uwezo wa sisi kama wakulima kutoka pale tulipokuwa tuende mbele zaidi. Nafikiri Fide anafanya kazi nzuri ya kutuunganisha na makampuni mbalimbali, na lengo lake ni zuri kwamba sisi wakulima tunapoinuka ni rahisi, yani tunapokutana makampuni haya mbalimbali anayotuunganisha nayo yeye ni kutuinua sisi pia kimaendeleo zaidi.
Yaani Fide anafanya vizuri sana kutukutanisha sisi na haya makampuni, na lengo lake ni zuri, na ni mtu ambaye ni mzuri, semina nyingi ambazo huwa akiziandaa kwa ajili ya kutujengea sisi uwezo. Sisi wakulima wa mboga mboga tunapata faida kubwa sana tunapohudhuria semina ambazo zinaandaliwa na Fide Mamba, kwa sababu tunajifunza mambo mengi, madawa, kilimo bora. Yaani kwa jumla tunapata vitu vingi, na tunamshukuru sana jinsi anavyoendelea kutupa airtime sisi wakulima wadogo ili tusogee na tuendelee kukua zaidi. Tunamshukuru kwa hilo. Kwa kweli pembejeo zake anazoziuza ni pembejeo za kiwango cha juu mno. Mimi huwa sinunui pembejeo sehemu nyingine yoyote zaidi ya Fide Mamba. Huwa anapata pembejeo, ushauri, yaani kiujumla pembejeo zake ni za kiwango cha juu. Ukienda pale hauwezi tu kununua pembejeo, yaani hauwezi kwenda kununua kitu hivi pembejeo hivi hivi. Ukiuliza kwamba nahitaji pembejeo fulani, atakushauri. Nahitaji dawa fulani, atakushauri. Kwa kiujumla kwamba yuko vizuri na huduma zake zinaendelea kuwa vizuri zaidi. Tunamshukuru sana yani kwa kuendelea kuwa katika kiwango hicho cha kutuwezesha sisi wakulima tuendelee kukua zaidi.